Tukuite nani?
Diana.
Kwenye wasanii wote wa mziki ni mwanamke gani ambaye amekuzidi shepu?
Amna. Wote vibaobao tu hapo.
Mtaje mmoja.
Kimbao mbao kabisa zaidi. Dogo Zuu. Lakini ndugu zangu mtanisamea na maana tusimtoa watu. Yeah.
Umemtusi kweli.
Nimemtusi lakini sio mimi wa kwanza kutusi. Mama yake mwenyewe anaweza mtusi. Mtoto wangu uzuri hivi na hivi nyuma aona mbele aona. Ndo mtu ambaye kabisa mzidishie hapo, wengine wote tuangalie. Ashanti mabrandi naye iko chini yangu.
Mwingine Uba
Uba siaona shepu zake lakini shepu zake ni za Uturuki zile.
za Uturuki.
Yeah. La kwangu tena sana mpaka watu wa baba wanatishika na shepu.
Oya mwana tulione.
Si ndio lakini sio ile hapa.
Litikise tuone.
Jamaa. Sitaki kucheka.
Tuone.
Mimi mwenyewe najiamini kwa kwenye shepu langu lakini najiamini.
Kweli? Nimeshika na uoga lakini.
Usiko mtoto lakini.
Kati ya ice cream na pipi ni nini hasa unapendeleaga kulamba?
Pipi.
Pipi. Kwa muda wote ukipewa ni wewe. Lakini upo kwenye mahusiano na mtu.
Amna. Mimi nipo single.
Upo single.
Yeah.
Upo single, yani hauna mahusiano lakini una watu ambao unaishi nao.
Tumekulana sisi wote hapa, ni kuna watu ambao naishi nao, tunakulana.
Mna watu ambao mnakulana nao. Kulana vipi?
Kuchezeana. Basi nifupishe tu hapo kuchezeana. Au hamna bana cha utoto bana.
Yaani kuchezeana kama hivi. Aje, nichezee basi.
Hamna kuchezeana hivyo. Maswala ya inbox.
Box. Labda ninaleta ka box ka pipi na zote.
Oh, jamani, haya kabisa watoto nyuma kabisa.
Aje.
Kukulana, kuchezeana, vitu vya siri, vitu vya kitandani.
Hiyo hapo bei gani?
600,000.
600,000.
Yeah.
Yes, wali gani ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV. Mimi naitwa Simon Bamji na behind camera yupo Marusi, lakini pasina kumsahau underscore mwanangu sana Ibra, timu yote ya U.S.A tupo ndimbani, na hapa niko na bibie toto la Arusha, au sio? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona umetulia tuli tuli na mwanga wako kama umefisha jua hivi. Kweli eh? Okay, tukuite nani?
Diana.
Diana. Tokea wapi?
Kempo mu kempo.
Umu. So Arusha tena?
Jamani, Arusha ni Arusha na ni humu.
Oh, Arusha ulikuwa mwaka gani?
Makubwa. Arusha nilikuwa mwaka gani? Sielewi, simaki tena sikumbuki hiyo mwaka ambao nilikuja.
Au umeshasahau ilikuwa mwaka juzi ama mwaka jana?
Ishakupita miaka mia nyingi sana.
Vipi maisha kule Arusha, nini mitikasi ya kule, wanawake, wanaume, vipi mambo yanakaaje kaaje kule?
Niko poa tu.
Kweli eh? Hivi vitu ambavyo unapendeleaga sana kulamba kati ya ice cream na pipi ni nini hasa unapendeleaga kulamba?
Pipi.
Pipi. Kwa muda wote ukipewa ni wewe. Haki ya Mungu. Okay. Bwana, tumekuja kukutembelea cause unajua kambi imekuwa na mastaa wengi sana wa kike na tunashindwa kuelewa ni nani haswa ambaye yupo kinara. That's why tumekuja tukuone, tukucheki, tuangalie moja mbili tatu ambayo unaweza kuambia mademu wetu.
Atulie tu. Atulie, wasikuwe na papara ya kempo sana. Atulie tu demu zenu, atulie, wajisikie tu amani, watulie kwenye kempo.
Vipi confidence ya mademu wao wetu ambao tuko nao na confidence yako ukiwa umesimama mbele ya media?
Si kawaida mbona hayo, lakini wademu zenu Sasa naweza kusema vya wademu zenu mimi siwafahamu, lakini mimi siwafahamu. Na maana tunashawapasha shauri kidogo, atulie tu kwenye kempo, wasiporoke maisha.
Hivi ni kitu gani haswa wewe unajifunza kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu ni mengi sana. Mimi mwana sana naigizaga.
Oh, wewe ni mwigizaji?
Yeah.
Kwenye kundi gani?
Kundi hilo ningeni na masi yafahamu.
Wewe unaweza kuigiza?
Napimaga.
Unapima? Ukipewa mfano sini hapo unaweza?
Hamna. Ina maana sina muda asini.
Unamudia sini. Lakini unaweza kuigiza.
Naweza.
Hivi unaweza kutuonesha kitu chochote kile tukamini kwamba wewe ni mwigizaji?
Lakini kwenye mazingira hii hamna bana. Ina maana sijakuwa na muda wa kuigiza.
Hujawa na muda wa kuigiza.
Ila wanasemaga kwamba mwigizaji ni sawa na askari, yaani popote pale atakapopewa kazi lazima aitekeleze, si eti?
Ina maana mwigizaji hii inakuja emergency. Asa emergency mimi siwezi.
Ya, kuna waigizaji ambao walitangulia akiwemo Mariam, akiwemo Bitausi, wakiwemo nani yu dada mwingine kule R1 Shani, waigizaji wengi sana. Hivi unadhani wewe kwa nafasi yako na talent yako ambapo nayo, ni nani hasa unaweza kumzima kwenye tasnia hii ya uigizaji?
Shani.
Una mwezi hajafikia level zako
Ya. Amna. Akasome kwanza.
akasome kwanza.
Ya.
Hivi unamjua vizuri Shani
Ah, namfahamu.
sana?
Ya, namfahamu sana tu.
Hivi ni movie gani ambayo umeikubaligia Shani ukasema kwamba hapa ameua?
Amna hata movie yake moja ambayo nishagaona simena nikubali amna. Zote maana zinaenda kushoto kule kwenda kulia.
Kulia.
Amna kushoto, kulia nipasha brandi zake lakini na kushoto ndo ameenda.
Hivi unaposema brand jamii ielewe kitu brand maana yake nini?
Mabrandi sina zinavuma tu system ya Kembo brand Vitu kama na hivyo.
Brand ndo nini haswa?
Mimi sielewi sana, najua tu ni brandi au kujikuta mwenye sifa zake nzuri.
Kwa ukiona sifa mbaya wewe una brand.
Ukiwa na sifa mbaya ushajitapa huko na mabrandi, ile kipaji au mtu atulii ndo brandi zako sasa wewe.
Tunaambiwaga waigizaji ni wa malaya kwa sababu kila muda anakuwa anaguswa na wanaume. Hii iko vipi?
Kila mwanamke ni malaya na kila mwanaume ni malaya. Na maana kuigiza tu sio malaya, hamna, ni kujiamulia mwenyewe. Na maana na mbosi nao wanaendaga hivi hivi, mwisho wa siku anajua kutoboa.
Oh, kwa unataka kumaanisha kwamba hapo wewe ni malaya?
Ni kawaida kuitwa malaya. Ni kawaida kuitwa malaya. Mwanamke yote ni malaya. Ashaamua kuolewa ni malaya.
Ashaamua kuigiza?
Vyote maana hapo ni malaya. Hata baba zetu, hata mama zetu nao ni malaya. Na maana walipitia kuna kipindi hichi ambacho tunapitia sisi watoto wao.
Okay. Mara ya kwanza kabisa umeanza kuigiza, unaingia kwenye maigizo, familia ilichukuliaje hili swala?
Familia ya ina maana sikumwelezea hata familia yangu hata moja, ni ajimla mwenyewe nikaamua. Na maana tena sina mtoto wa mama, maamuzi yangu maana taamua ndo hayo hayo. Hata muda wao niseme najusha bia mbese hapo hapo najirusha. Hakuna mtu atanikataza kauli zangu ambazo nishazipanga.
Kwa mtu ukikuwa umefikia hapo hivyo unaweza ukajiamulia chochote kile.
Sina, lakini si ajirusha ni mfano. Dada alisema vile ashajua, si ajirusha. Na maana kuigiza tu ni maamuzi yako.
Hivi ni wakati gani ukiwa kwenye maigizo, ni wakati gani ambao unakupa wewe hali ngumu haswa ukiwa katika scene, maybe ukiwa katika uwanja wa mazoezi na sehemu ya location
Mimi sinaga hata sina moja ambayo nisha maki aseme hapa niseme nimeshinda au aje, hapana. Zote na sina toboa.
unatoboa?
Yeah.
Hivi ugumu sasa wa scene, unajua kuna scene ngumu, maybe unaweza ukapewa mtu, wewe ni mwanamke, ukapewa mwanaume so labda swazi yako, akaambiwa yeye ndio mpenzi wako, vitu kama hivyo, na ukaona huyu mbona hajafikia, labda hiyo tayari ishakuja ugumu, vitu kama hivyo.
Watu wazima pana watoto kama watu wazima kabisa wao. Makina sini zote kabisa za kufanya. Mna kufanyana lakini kugusana hapo kwa fresh, lakini aseme tulalane hamna. Sini zote lakini hapana mtoto kwangu anakianisha kana kiunoni ndo nigize naye. Hamna, ina maana hapo sina itoboe kabisa. Bora tuwe naye tunalingana naye vizuri. Au mkubwa wangu kidogo basi.
Nikifanya kama naanza kuigiza kukutongoza hapa, unaweza ukanikubalia kwenye hili igizo?
Hii giza hivi ya nastahili naweza toboa kupenda au na kukataa.
Elgaz, huyu demu ni mwigizaji, so nataka nifanye kitu, au sio? Nataka nimtongoze live. Na kikataa mimi nitalia hapo. Twende kazi. Bibie, mimi ndo Simon Bembe kama unavyoniona, na mara nyingi nishakufuatilia kazi zako, status zako, nikaona kwamba ni wewe ni mmoja kati ya mwanamke unastahili kuwa na mimi.
Hamna.
Hapana. Lakini si unaona macho yangu ni mabaya na sura yangu inakufanana. Kwa tukipendana hapa kila kitu kitakuwa poa.
Nitakuonga simu.
Amna, sina najaa simu, kwani na simu kubwa kuzidia kwako.
Hii tuone simu yako.
Simu yangu hapa jamani, watu muone simu yangu hapa.
Oh, yako. Hiyo hapo bei gani?
600,000.
600,000.
Ya.
Hii hapa mbona M1 hii? Unaionaje?
Kachore.
Eh bana. Ni director yupi wa kambi ambaye hakija kwako akisema neno na kupenda uwezo kabisha?
Na maana nampa heshima zake, na maana kuja kuniambia nina sina kupenda. Nienda pancha kabisa yo.
Director gani sasa? Kuna madirector wenu, kuna madirector kule wakina wengine na wengine na wengine. Yupi ambao unaweza ukamwona kwamba huyu akija siwezi nikakataa?
Ni ngumu sana kabisa ujibu kuijibu, ni ngumu sana. Na maana ndo kila mtu ambaye nitataja tu hapa aseme huyu ashakuja kwangu nampenda, hamna. Na kwa tunaangalia kwanza viwango.
Lakini upo kwenye mahusiano na mtu?
Hamna. Mimi nipo single.
Upo single.
Yeah.
Upo single, yani hauna mahusiano lakini una watu ambao unaishi nao.
Tumekulana sisi wote hapa, ni kuna watu ambao naishi nao, tunakulana.
Mna watu ambao mnakulana nao. Kulana vipi?
Ishi sana. Ina maana unajitaka vile mtoto haujui hata lolote.
Yes, juu unajua.
Sasa kukulana. Kuchezeana. Hapa basi nifupishe tu hapo kuchezeana. Au hamna bana cha utoto bana.
Yaani kuchezeana kama hivi. Aje, nichezee basi.
Hamna kuchezeana hivyo. Maswala ya inbox.
Box. Labda ninaleta kaboksi kapipi na zote.
Oh, jamani, haya kabisa watoto nyuma kabisa.
Aje sasa.
Kukulana, kuchezeana, vitu vya siri, vitu vya kitandani.
Mimi nimeshindwa kukutongoza hapa sasa ndo nitajua hivyo vitu.
Kumbe unajiweza. Kukulana makubwa. Najua kukulana, tushasema kukulana hapa ni siri yangu mwenyewe.
Yaani kukulana, mfano tunasonga ugali, tunaanza kula ama tuna chips nini, nyama.
Hamna, kukulana ni siri yangu, na maana unajua hapa mbona nioje hapa, wazee wangu wataona, sasa nitamke neno ambalo nilikuwa nataka nitamke hapa, mtoto anaanza hivyo, binti hivi na hivi, vikao nyumbani. Sasa mimi sitaki kusikia maneno.
Lakini umeshakuwa unaweza kujamulia jambo lolote lile.
Hamna. Jamani, make unang'ang'ana tu nikwambie sime kukulana ndo nini?
Kulana.
Makubwa.
Maana wanaotutazama wanatamani kujua neno kukulana. Yaani utawaacha kwenye mabano, unajua neno kukulana ni yani kwanza ndo mara kwanza mimi kulisikia. Sasa lazima tujue kukulana, na mimi nitoke hapa najua kwamba nikiwa na mtu nisimkule ama nikimkula nitakuwa ninafaidika.
Hapo make unajitoa data kabisa.
Kitandani.
Ya.
Oh, kwa wewe unaga mapigo ya kuishi na mtu kwenye mahusiano.
Hamna. Tunakulana tu.
Kwa nikitaka na mimi
Ya, mimi hamna. Kucheza na wewe. Ndogo sana.
bado sana. Mdogo ama bado sana?
Lakini kukulana kuna mtoto nakulana naye lakini hapana wewe.
Mnakulana yani mimi sina mdomo mkubwa.
Hauna, haufikii hata lolote.
Oh my God. What the fuck? Okay. Neno moja kwa huyo mtu ambaye unakulana naye.
Neno moja. Nampenda sana wewe. Tunakulana vizuri, ananiridhisha na mimi namridhisha pia.
Jana nilikuona ba. Nilikuona ba kwenye mazingira ukiwa na wanaume kama wawili watatu. Lakini muda nikakuona umetoka na mwanaume mwingine nje ya wale wawili. Ilikuwaje hapo?
Ba wapi huko? Ina maana ba ni nyingi, mimi siaji kwenda ba. Jana nilikuwa kwenye mazoezi, hapa ndo nilikuwepo kwenye mazoezi yangu mimi ya kuigiza. Ni masuala ya ba mimi sifahamu. Kama nilikuwepo ba mimi sijui. Ina maana na kuongea sema nitoka na mtu, sitoka na mtu yote. Mtu wangu ambaye tutoka naye akanipigia simu uko wapi, nikamwambia sasa niko maigizo, akaniambia njoo nikute hapo kwenye kidaraja hapa hapa Andre na FM. Nikamkuta hapo tukapasha za kwetu.
Mkaenda kukulana.
Amna, maongezi tu kawaida, tunapanga ratiba kukulana sasa.
Unapanga ratiba.
Yeah.
Hivi wewe kwa kawaida yako unaliwa mara ngapi kwa wiki?
Mara ngapi? Mara moja. Na maana niko mtu wa kujiamini sana, niko mtu wa kujiheshimu, na naheshimika sana kwenye mtaa wetu, naheshimika sana kwenye marafiki zangu. Na maana kukulana kwangu mi mara moja kwa kujisikia.
Kujisikia.
Okay. Una shape?
Ninazo tena nimetisha.
Acha Mungu.
Yeah.
Hivi ni yupi mwanamke ambaye kwenye wasanii wote wa muziki ni mwanamke gani ambaye amekuzidi shape?
Amna. Wote vibao bao watu hapo.
Mtaje mmoja.
Kimbao mbao kabisa zaidi. Dogo Zuu. Lakini ndugu zangu mtanisamea na maana tusimtoa watu. Yeah.
Umemtusi kweli.
Nimemtusi lakini sio mimi wa kwanza kutusi. Mama yake mwenyewe anaweza mtusi. Mtoto wangu uzuri hivi na hivi nyuma haona mbele haona. Ndo mtu ambaye kabisa namzidishia hapo, wengine wote tuangalie. Ashanti, Ashanti Mabrandi naye iko chini yangu.
Mwingine Uba
Uba siaona shepu zake lakini shepu zake ni za Uturuki zile.
za Uturuki.
Yeah.
Kaongeza.
Yeah.
Feti.
Feti. Feti sijawahi kukutana naye na maana na hizo ni hizo hizo tu za Uturuki.
Wale wasanii wa Diki.
Adike makubwa. Au siwahi kuwaona kabisa hata kama tunashaona hivi tu tunapitana, la sijui kama ndo wasanii wa huyo mkaka mbona wengine hapo msimfahamu.
Hivi uko real kabisa wanaokutazama waone shape zako?
Jamani niko ridhaa kwa shepu zangu.
Hilo lako linatikisika?
La kwangu tena sana mpaka watu wa baba wanatishika na shepu.
Oya mwana tulione.
Si ndio lakini sio ile hapo.
Litikise tuone.
Jamaa. Sitaki kucheka.
Tuone.
Mimi mwenyewe najiamini kwa kwenye shepu langu lakini najiamini.
Kweli? Nimeshika na uoga lakini.
Usiko mtoto lakini.
Okay, bana ulikuwa na Simon Bemjin na hapa tupo na Diana Msezi wa kambi ambaye amewasili hao wote ambao unawasikia kwamba amekalia chini na shape lake linatikisika. Sema nini? Tumeongea naye vitu vingi sana ikiwemo simu yake hii hapo ambayo mmeiona, simu kali sana. Unaweza kanipa nayo?
Nikukonge.
Yeah, kama unanionga hivi.
Wewe ndo kunionga pala mimi nikuonge.
Hii ndogo sema tu siwezi nikashana.
Ndogo kisha kwako.
Kwenye pochi yako mna shilingi ngapi?
Mna dola 500.
Tuzione.
Jamani siri ya mkoba.
Wewe fungua tu mimi.
Siri ya mkoba.
Oh.
Mmoja kanibaka hapa aseme kisalamu siri yangu mwenyewe ya mkoba wangu.
Mara yako ya kwanza kubakwa ilikuwaje? Ulijisikiaje maumivu?
Imeuma.
Uliumwa?
Niliuma sana.
Okay, waambie watazamaji wanaokutazama neno moja hasa tumalize hii swali.
Nawapenda sana.
Waangalie.
Jamani mimi hapa kamiaka hata kama niko mfupi kamiaka, nina sifa zangu mtaa. Nawapenda sana, wazidi kunisupport. Yeah.
Wazidi kusupport wapi? YouTube ama Facebook ama hapo kwenu?
Popote kambi ambao watajisikia kama YouTube kama wapi ni wenyewe.
Okay. TikTok yako unatumia jina gani?
Mimi Diana OG.
Diana OG. Yes.
OG hapana Diana OG.
OG.
Facebook Diana OG, TikTok kama sikosea Diana OG, kama Diana OG, Diana Bokise.
Okay.
Yeah.
Okay, bwana, hatuna la ziada. Tuseme kwa wakati mwingine. Bye bye. Subscribe, like, kushare na kucomment ili kuishi nasi kijanja zaidi. Bye.